Wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Isiolo wamelazimika kurejea nyumbani huku mgomo wa wahudumu wa afya ukishika kasi katika kaunti hiyo. Mgomo huo unaendelea katika kaunti nyingine pia kama vile Machakos, Embu na Nakuru. Na kama anavyosimulia mwanahabari wetu ni Ruga Ival ni kwamba mahangaiko ya Wakenya wengi yamekolezwa na mkanganyiko wa mpito wa SHA ambao umewakosesha wengi huduma za afya.
Katikati mwa kaunti ya Isiolo, msichana mmoja mwenye umri wa miaka 18, Rebecca Akum, anapigania maisha yake. Akum alipatikana na matatizo ya kupumua mwezi uliopita na sasa hali yake imeendelea kudhoofika baada ya madaktari waliokuwa wanamtibu kugoma.
Walikuwa wamegoma, nilikuwa nalala hapo hivyo kwa kitanda tu. Daktari alikuwa ameketi kwa ofisi.
Kwa zaidi ya wiki 3 alikaa kwenye chumba cha wagonjwa mahututi katika hospitali ya rufaa ya Isiolo bila kupokea matibabu yoyote. Mama mzazi akaamua kumleta nyumbani amhudumie kwa usaidizi wa Samaria Wema.
Niko na kinonda koro, sipumui, nikiweka oxygen. Ndio madaktari wakagoma, nikaletwa nyumbani.
Mamake Josephine Kale anaeleza kuwa ugumu wa hali yao umekolezwa na mkanganyiko wa mpito wa SHA ambao umewakosesha huduma za afya katika hospitali za kibinafsi ambazo zinawataka kutoa pesa taslimu.
Na hatuna pesa ya kwenda hospitali.
Walakini wameshukuru Maulana kwa kuwapa rafiki wa kuwafaa wakati huu wa dhiki. Sarafina Asili, jirani aliyejitwika jukumu la kuwasaidia. Kwake kuna stima ambayo inahitajika na ule mtungi wa oksijeni unaotumiwa na mgonjwa Rebecca Akum.
Kakuwa tu msamaria mwema, nikasema leteni tu akae hapa ndio kitambo basi madaktari wakirudishwa kazi apate kurudi general. Gavana tu alipe pesa alafu madaktari warudi kwa kazi wafanye kazi yao.
Wito wa kumsaidia mgonjwa huyu ukitolea na familia na jamii angalau wayaokoe maisha ya mmoja wao, huku wakieleza kughadhabishwa na mgomo wa madaktari.
Wasamaria wema mahali yoyote tu ile, hata kama ni national government waingilie tu ama NGO, NGO yoyote tu yenye tatokea isaidie msichana hapa.
Naomba wanisaidie nipate hiyo pesa nidungwe sindano ndo nipone.
Kaunti ya Isiolo ni moja tu ya kaunti ambazo zimeathiriwa na mgomo wa matabibu. Kaunti nyingine athirika ni pamoja na Marsabit, Kiambu na Machakos, mgomo ambao unahatarisha maisha ya watu 5,000 kila siku. Wagonjwa sasa wanangoja zaidi ya saa 8 kabla ya kupata nafasi ya kumuona afisa wa kliniki. Ruga Eval, TV47.